Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Alhamisi tarehe 5 Desemba mwaka 2019. Kwanza ni muktasari wa habari. Nchini Rwanda, Rais wa Jamhuri Mheshimiwa Paul Kagame amemteua Daktari Faustin Ntezilyayo kuwa jaji mkuu wa mahakama ya juu. FDLR ilithibitisha kwamba mmoja wa makamanda wake alikamatwa na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumuiya ya Kanda ya Maziwa Makuu itafanya upelelezi kuhusu shambulizi la kijeshi lililofanywa katika wilaya ya Mabayi nchini Burundi. Na wakimbizi kutoka Burundi walioko katika kambi ya Mahama wamepewa msaada na Jumuiya ya Ulaya. Wanaume wanaodhulumiwa na wanawake katika wilaya ya Nyamasheke wameambiwa kujitokeza ili waseme masaibu yao. Habari kamili. Tangazo kutoka Ikulu ya Kigali la tarehe 4 Disemba mwaka 2019 linasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame amemteua Daktari Faustin kuwa kiongozi wa mahakama ya juu nchini Rwanda. Jaji Mkuu Faustin Ntezilyayo amechukua nafasi ya Profesa Sam Gege ambaye ameongoza mahakama ya juu nchini Rwanda kwa muda wa miaka 8. Rais Paul Kagame pia amemteua Bi Mukamulisa Maria Teresa kuwa naibu jaji mkuu wa mahakama ya upeo nchini Rwanda. Msemaji wa FDLR, kundi linalopinga serikali ya Rwanda na kuendeshea harakati zake za kijeshi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliambia shirika la utangazaji la BBC kwamba mmoja wa makamanda wakuu alikamatwa kama ilivyotangazwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Cure Ngoma alisema kwamba Nshimiyimana Asifiwe Manudi alikamatwa akienda kupokea matibabu katika mji wa Goma ulioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Cure Ngoma pia aliongeza kwamba Asifiwe Manudi hakukamatwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na huenda alifikishwa nchini Rwanda hadi sasa. Cure Ngoma aliapa kwamba pia hawataregeza kamba wala kuvunjika moyo, bali wataendelea na mapigano hata kama wanajeshi wao wanakamatwa na wengine kuuliwa. Baraza la Kimataifa la Eneo la Maziwa Makuu ICGLR limeunda kamati ya kufanya uchunguzi kuhusu mashambulizi ya kijeshi yaliyofanywa dhidi ya jeshi la Burundi katika ngome yake iliyoko katika wilaya ya Mabayi katika mkoa wa Cibitoke. Zakari Muburi Muita, katibu wa ICGLR, aliambia BBC kwamba kamati iliundwa lakini hakutoa maelezo kuihusu. Serikali ya Burundi ilishutumu jeshi la Rwanda kuwa ndilo lililovamia ngome za jeshi la Burundi tarehe 17 Novemba mwaka 2019 katika wilaya ya Mabayi. Tangazo la kuundwa kwa kamati hiyo ya kufanya uchunguzi kuhusu shambulizi hilo ilitiwa sahihi na Kanali Leo Muhungu. Kamati ya uchunguzi kuhusu shambulizi la Mabayi imeundwa na wanajeshi 13 na raia 4, kufanya wote kuwa watu 17, na ilitarajiwa kuanza kazi yake Jumanne iliyopita tarehe 3 Disemba mwaka 2019 na kutarajiwa kumaliza kazi yake tarehe 10 Disemba mwaka 2019 baada ya kuizuru nchi ya Burundi, eneo lililofanywa mashambulizi hayo, na vilevile kuizuru nchi ya Rwanda inayodaiwa na Burundi kuwa ndiyo iliyofanya mashambulizi hayo. Furaha ni nyingi kwa wakimbizi kutoka nchini Burundi wanaoishi katika kambi ya Mahama nchini Rwanda. Habari zinazotangazwa na shirika la utangazaji na wa BBC zinasema kwamba Shirika la Chakula Ulimwenguni WFP au PAM kwa Kifaransa limepata takriban milioni 1 dola za Kimarekani sawa na zaidi bilioni 1 franka za Rwanda za kuwasaidia wakimbizi wa Kirundi walioko nchini Rwanda katika kambi za Mahama na kwingineko. Msaada huo umetolewa na Jumuiya ya Ulaya. Edith Haynes ni mkurugenzi wa shirika la chakula ulimwenguni nchini Rwanda. Alishukuru wananchi wa Ulaya wanaochanga pesa zao ili kuwasaidia wakimbizi kutoka Burundi walioko nchini Rwanda kwa ajili ya kuimarisha maisha yao. Habari kutoka igihe.com zasema kwamba kuna idadi kubwa ya wanaume wanaoteswa na wanawake wao katika wilaya ya Nyamasheke nchini Rwanda. Sababu zilizotolewa za kudhulumiwa kwa wanaume hao ni kuwa wanawake wao wana mali nyingi na uwezo mkubwa kushinda wanaume. Naibu meya wa Nyamasheke Bi Mukamana Claudette alisema kuwa wanaume waache unyanyapaa na wajitokeze ili waseme masaibu yao ili wapewe usaidizi. Utafiti uliofanywa na shirika la kuaminika nchini Rwanda unaonyesha kwamba wanawake 14% na 11% ya wanaume wenye umri kati ya miaka 15 na 49 wanapitia mateso nchini Rwanda bila wenyewe wao kutaja au hata kujitokeza, na hususan wanaume. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, ni hapo ambapo tunakamilishia taarifa ya habari za leo. Kabla ya kukuaga na kukumbusha kwamba Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame amemteua Daktari Faustin Ntezilyayo kuwa jaji mkuu wa Mahakama Kuu ya Rwanda. Na kundi la wapiganaji linalopinga serikali ya Rwanda la FDLR lilithibitisha kwamba mmoja wa makamanda wake alikamatwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na jumuiya ya kanda ya maziwa makuu itafanya upelelezi kuhusu shambulizi la kijeshi lililofanywa katika wilaya ya Mabayi nchini Burundi. Na wakimbizi kutoka nchi ya Burundi walioko katika kambi ya Mahama nchini Rwanda wamepewa msaada na jumuiya ya Ulaya. Wanaume wanaodhulumiwa na wanawake katika wilaya ya Nyamasheke wameambiwa wajitokeze waseme masaibu yao ili waweze kusaidiwa. Langu jina ni Fabian Mwita. Tuonane kesho wakati kama wa leo. Alamsiki.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.